Saa 6 na Massawejapanni.
Ndoto za ajabu, nishike mkono tunaenda.
Hello.
Millicent, mambo vipi?
Poa sana, habari?
Masa, mzuri kabisa. Massawejapanni hapa Radio Jambo. What's your story?
Mimi nilikuwa na mtu tulikuwa tunakaa na yeye, anaitwa Charles. Nairobi, niliishi na yeye miaka kama 3 hivi, 3 4. Tumezaa na yeye, mtoto wa kwanza tulizaa na yeye 2017, wa pili nikazaa 20 wa kwanza 207, wa pili 2013.
Yeah.
Hiyo mimba ya pili vile nilishika hiyo mimba, akawa tu ananifanyia madharau, nikaona mbele, nikatoka. Hata vile alinifuata, alikuwa ananifuata ananiambia nataka kuchukua huyu mtoto msichana. Tulikuwa River Road kwa barabara, anataka kubeba kuchukua huyu msichana aende naye, na anasema huyu mwanamke simtaki, huyu bibi simtaki. Sasa Wakikuyu hapo kwa barabara walimuuliza kama hutaki huyu mwanamke, huyu mtoto ndio unataka kwenda kufanya bibi? Wakamkataza.
Okay.
Akaniwacha nikatoka na mtoto. Huyu mtoto wa pili nikuja nikazalia tu huku penye naishi huku Webuye. Na tangu hiyo wakati, tangu nizae 2014 mwezi wa 5, hajawahi toa jukumu yoyote. Mtoto saa hii anaelekea miaka 7 na msichana amesoma saa hii ako class 8, ako boarding school, na hangaika naye peke yangu, naishi kwa rent, anisaidii, anipi cha support yoyote, nikimpigia simu anagombana.
Huyo. Okay. Yeah. So mulikuwa mmeoana bibi na bwana mnaishi pamoja.
Yeah.
So at what point mliachana?
Kunitesa.
Ndio nasema mliachana mwaka gani?
Nilitoka kabisa 2013, sijawahi rudi kwake.
Alikuwa anakutesa vipi?
Hakuna kunipea matumizi, matusi. Tena ananionyesha madharau, anatembea na wanawake kwa macho yangu. Analala nje, anarudi asubuhi.
We ukimuuliza nakotoka anasemaje?
Kunichapa.
Oh. Yaani ulikuwa huna sauti.
Ndio.
Aya.
Na nilikuwa mtoto mdogo, nilikuwa mjinga, kumbe alinibeba akanipeleka, akaswear affidavit na mimi ya kuoana, akawa sasa eti niko married na yeye, ambapo ako na marriage certificate pia yenye mimi hata sijui inakaaje.
Marriage certificate yako wewe na yeye.
Eti
Okay, uliolewa ukiwa na miaka mingapi Millicent?
nilikuwa na 22,
Na yeye alikuwa na miaka mingapi?
sijui 50, mtu wa 1963 huko, nilikuwa na miaka mingi.
Wewe ukiwa, kwa hivyo amekuacha na miaka mingapi kwa jumla?
Saizi vile tumewachana,
No, yeye ni wa 1963, wewe ni wa what year?
mimi ni wa 1981.
1981.
Yeah.
1981 na 1963. Kwa hivyo amekuacha na miaka 18.
Ndio.
Okay. Anaitwa nani?
Anaitwa Charles Ochola.
Ochola. Ochola ndo nataka kutusumbua Ochola. Jamani ya watho. He? Haya, subiri tumpigie simu eh?
Hai.
Okay, tunatafuta Ochola. Bwana Ochola nyathini ya watho, what's happening? Aya, Millicent, ngoja kidogo. Umesema anaitwa Ochola. Ochola ya watho nyathini nyathini. Nikuulize. Ukimpigia simu anaua anashikaga simu yako?
Mara moja moja apende kushika simu yangu.
Okay. Sawa.
The number you have dialed is currently unavailable. Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Woi. Hapatikani, kwani alioa? Okay. Wewe ndio ulikuwa bibi yake wa kwanza?
Please enter the number you wish to call and then
Wa pili, wa kwanza alikufa.
Okay, nini kilimuua?
Sielewi, nilikuta tu alishakufa, hata aliwacha watoto walikuwa wanateseka, nikaenda nikachunga hawa watoto. Nilipata sasa mmoja alikuwa HIV positive na sijui alijua ama hakuwa anajua. Wakati hiyo mtoto alikuwa amedhoofika kabisa, alikuwa ametoboka mwili yote inatoka uzaa.
Okay.
Nikang'ang'ana na mtoto mpaka akatibiwa, kumbe alikuwa na TB. Ilikuwa imemkula kabisa. Nikang'ang'ana, nilikuwa nampeleka Blue House. Nikatibu mtoto kabisa, nikang'ang'ana, nikampea dawa hadi mtoto akarudi sawa, hadi hiyo mwili yote ikapona. Sasa nikamwacha, nikaa nishamfundisha vile anameza dawa zake, akatoka stage 4 sijui mpaka stage 2.
Okay. Na wewe unajua hali yako dadangu?
Yangu.
Yeah.
Hali yangu mi nimejipima mara mingi, niko negative.
Okay, na mzee ashawahi pimwa?
Hali yake sijui.
Na ukiwa katika mahusiano na mzee, maanake unaona tayari mtoto wake anaishi na virusi, mama aliweza kuaga dunia. Ukutaka kujua pengine kwenda na mzee, kwenda nyote wawili mupimwe?
Alikataa, aliniambia wewe kama ni mgonjwa enda upimwe, usimsumbue.
Na ulikuwa unashiriki naye mapenzi bila kinga?
Ndio.
Kwa hivyo Mungu hapa ndio amekuokolea jamani, eh?
Eh.
We, how old are you now, my sister?
41.
Uko 41 sasa hivi. Uko na watoto wawili kutoka kwa ndoa yako.
I'm 39 years.
You're 39 right now.
Yeah.
Mbona unapandisha na unapunguza? I feel you, my sister. Even me sometimes I just forget. Don't worry, it's normal to forget your age.
Alafu haraka haraka.
It is okay, by the way. Wacha tupigie Ochola simu.
Halo.
Ochola, habari yako?
Eh, nzuri.
Mimi naitwa Maureen.
Maureen, eh?
Nafanya kazi kwa idara ya watoto.
Eh.
Kuna dada kwa jina Millicent amekuja katika ofisi zetu akilalamikia kwamba mlipata watoto pamoja, lakini umekataa kulea wale watoto mlipata naye pamoja.
Eh. Eh. Amekuja wapi?
Hapa kwetu katika ofisi zetu
Wapi hapo?
Nairobi.
Na kesi iko kotini.
Kesi iko kotini, eh?
Eh, kesi iko kotini.
Tatizo kubwa likiwa ni lipi, Ochola?
Yeye kitu afanye nilishamserve na court order a present watoto kwa kotini.
Okay.
Yeah.
Court order ya nini, ya kusema nini?
Court order ya kusikilizwa kwa kesi kotini.
Kesi ni nini? Ni kesi gani iko kwa koti? Kesi ya kupeana talaka ama kesi ya watoto?
Children Court in Nairobi hapa Kilimani.
Oh, Children's Court, eh?
Yeah, iko hapo.
Okay, inasemaje kulingana na barua uliyopata, inasemaje?
Hapo ukitaka detail naweza kukutumia kwa WhatsApp.
Ndio nasema koti yenyewe inasemaje kufikia sasa hivi?
Court ilimuita, ilimwalika na yeye ndiye alipotea
Okay.
na akakataa kuappear.
Okay.
Yeah, yeye ndiye alikataa kuappear. 2016 ilienda kwao na akakuwa served mara mbili na court process server akaniletea vitu hata nikapeana kotini, hata kwa children officer hapa Ngara, hapa ni hapa Starehe.
Okay. Okay. Okay.
So file iko.
Napelekaje watoto koti?
Sasa anadai kwamba hulei watoto wako. Je, ni kweli Bwana Ochola?
Mimi ni watoto wangu nilikuwa nataka bwana, nikaenda kotini anipatie mtoto, nikapatiwa custody,
Unaweza ishi hadi na mtoto under 18?
Ebu sema na Millicent.
nikapatiwa custody, eh?
Zungumza na Millicent. Millicent, ongea na mzee.
Kiza
Anaweza ishi aje na watoto wenye hawajafikisha miaka 18?
vitu no,
Ochola.
fanya hivi, eh?
Angeweza ishi aje na watoto?
Subiri.
Na aliserve na nini?
Fanya hivi madam, sikiza,
Ati na barua gani? Koti gani? Eh? Koti gani?
sikiza.
Yes, ngoja kidogo Millicent. Unasemaje Ochola?
Anasema ni court gani? Anadharau hiyo court, eh? Anadharau hiyo court.
Sijui ni koti gani uliniambia, ni koti gani?
Oh, kama unadharau court, unauliza ni court gani?
Which court?
Basi unastahili kuchukuliwa hatua.
Bwana, ongea yako kwa heshima.
Kudharau court order.
Nang'ang'ana na watoto peke yangu. We hujawahi fanya jukumu hata kidogo since 2013.
Wewe leta mtoto kotini bwana.
Leta mtoto kotini.
Umekaa hapo, kazi ni kuoa wanawake wenye wako na watoto na unawatesa bado unawafukuza. Hata ule bibi niliambia ushamfukuza ukishamzalisha mtoto.
Wewe
Wewe kazi yako ni kutusi wanawake, kulala nje, kuja na risiti yenye umelala nayo kwa lodging, alafu unafikiria mwanamke, mimi nakula cabbage yenye imepikwa 2 weeks ago.
sawa sawa. Wewe enda kotini.
Unanunua cabbage moja ya 50 bob, eti inakaa hapo, tunaongeza maji tunachemsha tukikula kila siku. Binadamu gani mwanamke gani anaweza ishi?
Wewe enda kotini bwana.
Nikifanya biashara unaninyang'anya pesa yangu. Ha?
We sema chochote.
Sema chochote niseme nini?
Sema, lakini uongo yako itajulikana. Enda kotini ukinitaka, enda kotini.
Niseme nini? Lea watoto bwana, lea watoto. Wewe wakati unaongea mambo na koti hiyo, mimi nimeenda nataka ulee watoto, si ati mambo na kwenda kukaa kwa koti.
We hapana, kuja once two charges assaulting.
Lea watoto wako, tunza watoto wako, somesha watoto wako. Wakati ulikuwa unazaa na mimi, hakukuwa na mtu katikati. Hata makosa inafanyika juu nimeweka mtu wa tatu katikati. Wakati tulikuwa tunazaa na wewe, hatukuita mtu watatu akuja tusaidie tuzae. Tulizaa tu tukiwa wawili na wewe. Inabidi wewe pia uone hii jukumu ya watoto. Wacha kujifanya wewe mwerevu. Wewe ni mwerevu wa wapi bila kujua watoto wanakula nini, wanalala wapi, wanavaa nini, wanasoma aje? Nikikupigia simu unaniambia enda court, enda court. Wakati unanituma kwa court hiyo, wakati nilikuja kwako tulienda kwa court kwanza ndio tukakuwa na wewe. Niambie, jibu mimi. Wakati tulianza kuishi na wewe tulienda court kwanza. Court ilikuwa wapi? Jibu mimi haraka. Nijibu. Halo.
Ochola. Ochola ameenda kimya kidogo. Tajaribu kumpigia simu tumalize mazungumzo, lakini hakika I feel this woman, eh? Millicent.
Yes.
Aya, subiri kidogo tumpigie, eh?
Yes, unaona?
Ah, dadangu nakuelewa sana.
Charles ni mgumu. Hata kwa maneno yake. Ngumu sana.
Ai, pole.
Ni mgumu tena, yeye ashindwagi na maneno.
Please enter your
Watoto wako umesema kuna miaka mingapi na ngapi?
Eh?
Watoto wako wawili wana miaka umri gani?
Watoto?
Eh, hao wawili wana how old?
Mdogo ako na 6 years. Mkubwa amefikisha 12 years.
Hello?
Hapo class 8.
Hello?
Ochola.